Amini sasa malengo hayo ni kuvuruga amani ya nchi yetu. Tunawasihi wananchi wazipuuze tuhuma hizo na dharau inayozistahili. Utaratibu wa upigaji kura katika nchi hii tangu kujiandikisha, kupiga kura, kuhesabu na hatimaye kutangaza matokeo umewekwa kisheria na unazo kanuni zake zinazoutawala. Kwa kifupi, kanuni hizo ni: kura hupigwa kwenye vituo vya kwa uwazi na bila kificho chochote. Mawakala wa kila chama wanakuwepo na hapawi na afisa usalama wa taifa katika vituo hivyo. Baada ya kumaliza zoezi la kupiga kura, kura hizo huhesabiwa hapo hapo kituoni na wasimamizi wa zoezi hilo na mawakala wao wakiwepo.
Kwa upande wake, Dr. Slaa ameitaka taasisi hiyo kwenda mahakamani kama inaona alichokisema ni cha uongo, na yeye atakwenda kuthibitisha mbele ya sheria.
Nikuambie tu, mimi huwa ninapozungumza huwa sizungumzi kwa kubahatisha. Ushahidi siupeleki kwao. Ushahidi nitapeleka mahakamani, waende kunishtaki, si nimewachafua? Waende kunishtaki alafu tutoe ushahidi pale na kuwaonyesha. Nataka nikuambie ushahidi wa kwanza ni Karatu, ambapo afisa usalama amekwenda kwenye vituo, amezunguka kwenye vituo vya kupigia kura, anawataka, anawaagiza wasimamizi wasaidizi wabadilishe namba za kituo ndio zibandikwe kwenye sanduku. Swala hilo limefika mpaka kwa mkurugenzi ambaye ni msimamizi wa uchaguzi wa wilaya. Amelitolea uamuzi kwamba usalama wa taifa hawana mamlaka na hawatakiwi hata kwenda kwenye kituo. Lakini walienda kuagiza kutoa maagizo. Sasa nani kawatuma kutoa maagizo kama sio kazi waliopewa ya kwenda kuchakachua? Na pili, kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetoa namba ya kituo na namba ya sanduku, kila moja ni namba tofauti, kwa nini waagize kwamba hii namba iondolewe hapa ihamishwe kwenda kule? Mnataka ushahidi gani zaidi tena zaidi ya pale?
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Mwenyekiti wa kamati ya kampeni za CCM Bwana Abdulrahman Kinana amekanusha taarifa zilizotolewa na mgombea urais kupitia Chadema Dr. Wilbrod Slaa kuwa mgombea urais kupitia CCM Dr. Jakaya Kikwete alikutana na Edward Lowassa, Rostam Aziz, Christopher Gachuma, Ridhiwani Kikwete pamoja na makada 30 wa chama hicho katika hoteli ya La Cairo iliyopo mjini Mwanza tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka huu kwa ajili ya kuandaa mkakati wa kuchakachua matokeo ya kura za uchaguzi mkuu uliofanyika hivi karibuni. Akizungumza na waandishi wa habari ofisi ndogo ya CCM Lumumba, Bwana Kinana amesema rais hakuwa na ratiba ya Mwanza siku aliyoitaja Dr. Slaa.
Ni kikao kilichofanyika Mwanza ambacho hakikuwepo. Rais Jakaya Kikwete alikuwa kule. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tuliwaomba Dr. Slaa amchukue mtu wa gazeti letu la chama la Uhuru. Amekataa. Lakini Rais Kikwete amezunguka na waandishi wa gazeti la Chadema nchi nzima bila kuogopa. Nilitarajia Dr. Slaa, kwa kuwa anajua na mwandishi wake katika msafara wa Jakaya Kikwete, angeuliza, angemwambia Method Milanzi, hivi wewe uko na mgombea yuko wapi? Angemwambia mzee yuko Nachingwea. Na mzee Slaa angesema jamani, mnataka kuniingiza mkenge, mkutano huu haukuwepo, huu ni uongo, achaneni na mimi. Lakini kila uongo aliofikishiwa ameukubali. Ndicho kinachonishangaza. Hatuna haja ya kuchukua hatua yoyote. Tunajaribu kuwaeleza Watanzania ukweli. Ratiba ya Rais Kikwete ni dhahiri, alikuwa Ruangwa, Njinjo Nachingwea kwa siku hiyo. Mwandishi wa habari wa chama chao, gazeti la chama chao, aliyekuwa anaambatana na Kikwete, shahidi namba 1, walikuwa tu wampigie simu wamjulishe. Hatuna haja. Tunachotaka tu tuwaambie Watanzania, huyu ndiyo mtu anayetaka kuwa rais, asiye makini, anayesikiliza uongo na yeye mwenyewe anayetengeneza uongo, anayekoroga mambo, anataka kuwatia Watanzania katika matatizo makubwa.
Mbunge mteule wa jimbo la Igunga Rostam Aziz amekanusha kuwepo au kuhusika kuchakachua kura ili kumpa ushindi mnono mgombea wa CCM Dr. Jakaya Kikwete. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, Rostam amesema tarehe aliyoitaja mgombea urais wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa kuwa makada 30 walikaa kikao Mwanza, hoteli ya La Cairo, kujadili mbinu za kumpa mgombea wa CCM ushindi wa kishindo, yeye alikuwa Afrika Kusini. Katika kuthibitisha maelezo yake, Rostam ameonyesha pasi ya kusafiria yenye muhuri wa tarehe ya kuondoka Dar es Salaam Oktoba 16 na muhuri wa kuonyesha kurejea nchini Oktoba 19 mwaka 2010. Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekamilisha kutoa matokeo ya kura ya rais ambapo mgombea urais kupitia CCM ameongoza kwa zaidi ya nusu ya majimbo yote. Mwanahabari wetu Henry Mabumo anaripoti.
Kwa mujibu wa tathmini iliyofanywa na ITV katika majimbo yaliyotangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, imeonyesha mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ameongoza kwa kupata kura zaidi ya milioni 4.68 na nafasi ya pili ikishikwa na mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Dr. Wilbrod Slaa ambaye ameongoza kwa kupata kura zaidi ya milioni 2.02, wakati mgombea urais wa tiketi Chama cha Wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba yeye akishika nafasi ya tatu kwa kuwa na kura zaidi ya 600,000.12. Aidha, katika majimbo mgombea urais wa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Jakaya Kikwete ameweza kuongoza kwa zaidi ya majimbo 191, na kwa upande wa Chama cha Wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba yeye ameshika nafasi ya pili kwa kuongoza kwa zaidi ya majimbo 21, wakati mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Dr. Wilbrod Slaa akishika nafasi ya tatu kwa kuongoza kwa majimbo 13. Vyama vilivyobakia hakuweza kuongoza hata jimbo moja. Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Bwana Rajab Kiravu amewataka Tanzania kutathmini hali ya siasa nchini ili kubaini tatizo la watu kujiandikisha lakini kutokwenda kupiga kura. Pia amesisitiza ifike wakati wanasiasa waache kuwatumia wananchi kwa faida zao wenyewe kwa kuwafanya wajitokeze kulinda kura bila kuwepo kwa matatizo yoyote.
Kwa hiyo hakuna mtihani wote, hakuna hofu, ni watu tu wanajengwa hofu. Kuna tatizo hilo la kujenga watu hofu kwamba hapatakuwa na haki, hapatakuwa na ni dhana inataka iwekwe kwenye na hiyo inaweza kuwekwa hata ungeleta mtu gani hapa. Mimi nataka nimwambie hilo, hata ungeleta mtu gani hapa, bado dhana hiyo ya kutengeneza hofu kwa wananchi, ya kutengeneza mistrust kwa wananchi, ikiendelezwa bado itakuwa tatizo.
Kutoka katika ukumbi wa Serengeti katikati ya jiji la Dar es Salaam, Henry Mabumo, ITV.
Watendaji na wahifadhi wa msitu wa taifa wa Shengena ulioko wilayani Same mkoani Kilimanjaro wamenusurika kuuawa baada ya kushambuliwa na majangili waliokuwa wakichimba dhahabu na kupasua mbao katika msitu huo. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anaripoti.
Bwana Samson Mahenge amesema majangili hao kabla ya kuwashambulia kwa mawe na mishale walifunga barabara kwa kutumia mawe.
Kuna siku tulikuwa tumekuja kufanya kazi huku, ilikuwa kazi ya kuzima moto. Kweli watu ni wakorofi, wanachoma msitu moto. Kwa hiyo tulivyoona moto unawaka msituni, tukaja kufanya kazi ya moto, na tulikuwa tuna askari wote, lakini tulikuwa na askari wa kwetu wa msitu, hatukuwa na silaha. Tulivyofika hapo tukakuta watu wanafanya kazi, tukakamata zile mashine. Baada ya kukamata zile mashine tukapakia ndani. Baada ya kupakia ndani, wale watu wakaanza kutupiga na mawe na mishale.
Wananchi wanaoishi jirani na msitu huo waliokutana na kamati ya ulinzi na usalama wilayani Same kujadili namna ya kudhibiti uharibifu wa msitu huo wameitaka serikali kuongeza adhabu kwa wale wote wanaokamatwa wakiharibu msitu huo.
Naiomba serikali sasa, hasa wale wanaokamatwa wasipate dhamana, kwa sababu msitu wa Shengena ndio uhai wetu.
Tangia zamani kulikuwa na ushirikiano kati ya serikali kuu na wananchi, kwa hiyo mioto haikutokea kabisa, na tulikuwa tumehifadhi msitu vizuri.
Akizungumza baada ya kutembelea msitu huo, katibu tawala wa wilaya ya Same Bwana Scholastica Mlawi aliyeongozana na kamati ya ulinzi na usalama amesema hatua kali zitachukuliwa kwa wanaohusika na amewataka wananchi kutoa ushirikiano.
Kwamba kwa serikali itafuata sheria, sheria itachukua mkondo wake kuwashughulikia wote wale watakaokamatwa wakifanya shughuli za uhalifu na kutishia maisha ya wahifadhi wa msitu huu.
Shengena ni miongoni mwa misitu iliyobakia hapa nchini yenye umuhimu mkubwa kitaifa na kimataifa, na pia ndiyo mhimili mkubwa wa vyanzo vya maji vinavyotumika kwa wananchi na pia kwa wanyama Katika wilaya ya Same na wilaya za jirani.
Hii ni sehemu tu ya uharibifu ambao umefanywa na baadhi ya watu wanaovamia msitu huu wa Shengena kwa ajili ya kutafuta madini mbalimbali yakiwemo madini ya dhahabu. Bila shaka baada ya jitihada kufanyika za kuwaondoa wavamizi waliokuwa wamevamia msitu huu kufanikiwa, sasa hivi inaonyesha kwamba wanataka kurudi, hivyo jitihada zaidi zinahitajika ili kuhakikisha kwamba msitu huu unaokolewa. Nikiripoti kutoka katika msitu huu wa Shengena uliopo katika wilaya ya Same mkoani Kilimanjaro, Asraji Mvungi, ITV.
Mashirika mbalimbali nchini yameombwa kuvisaidia vikundi vya ujasiriamali ili viweze kujiendesha kibiashara na kuongeza mapato yao. Mwandishi wetu Elisante Mkumbo kutoka Singida anayo taarifa zaidi.
Maombi hayo yametolewa na wajasiriamali wadogo wadogo wa kikundi cha Wazo cha Mpinko Singida vijijini wakati walipokuwa wakikabidhiwa vifaa mbalimbali kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kufanya biashara kwa ufanisi zaidi na benki ya NBC tawi la Singida.
Tunawashukuru sana watu wa NBC kwa kutupatia vifaa kama hivi ili tukaendeleza shughuli zetu za ujasiriamali, na tunaviomba vikundi vingine au mashirika mengine waweze kufanya hivi katika vikundi vyovyote vile vitakavyojitokeza.
Wito kwa watu wengine, naomba wasiwe na ubinafsi, waunde vikundi vya pamoja ili kujiendeleza katika biashara zao za kila siku.
Kikabidhi vifaa hivyo vyenye thamani ya shilingi milioni 3, meneja wa NBC tawi la Singida Bwana Steven Shiletiwa amesema msaada waliotoa ni sehemu ya faida wanayoipata benki na kuamua kuwarudishia wananchi.
Ni utaratibu wa NBC kutoa au kurudisha faida inayopata kwa wanajamii, kwa vile NBC inafanya kazi katika jamii.
Nikiripoti kutoka hapa Singida, ni mimi Elisante Mkumbo wa ITV.
Wizara ya Maji na Umwagiliaji ikishirikiana na wataalamu mbalimbali wanapanga mikakati ya kudhibiti matumizi ya maji ya chini ya ardhi, ikiwemo pia namna ya kufanikisha upatikanaji wa maji hayo kwa manufaa ya wananchi kwa ujumla, pamoja na kuchangia kwa sehemu fulani kuendeleza uchumi wa nchi. Mwandishi wetu Sam Mahela anayo taarifa zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji Mhandisi Mbogo Futakamba amesema swala la maji ya ardhi halikupewa kipaumbele tangu awali, lakini ina fursa kubwa katika kuendeleza uchumi wa nchi kutokana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi.
Najua nchi yetu mara nyingi tumekuwa na hali ya kuendelea kutumia maji ambayo tunayaona tu kwenye mito, kwenye maziwa, lakini tuna hazina kubwa sana ya maji ambayo iko ardhini. Kwa hiyo siku ya leo tumesema kwamba tunahitaji kukutana kama wataalamu kuweka mikakati ya kutumia maji ya ardhini.
Naye mtaalamu mwandamizi wa rasilimali za maji kutoka Benki ya Dunia Bwana Rafiki Haji amesema wao kama Benki ya Dunia wametoa misaada mingi kwenye mambo yanayohusu maji, hususan katika kuendeleza vyanzo vya maji, na kwa sasa wanaandaa mikakati mbalimbali ili kufanikisha upatikanaji wa maji chini ya ardhi.
Sasa na hiyo msaada inakwenda kwa ajili ya urban na rural water supply pamoja na focus on the water resources, on the management ya water resources. Sasa hii workshop tunataka the focus on management iwe broader on rivers, lakes na groundwater.
Naye mkurugenzi msaidizi idara ya rasilimali za maji kutoka Wizara ya Maji na Umwagiliaji Bwana Lista Kongola, katika kuzungumzia umuhimu wa maji ya chini ya ardhi, amesema itasaidia wananchi kwa kiasi kikubwa, wakiwemo wananchi wanaoishi vijijini.
Huduma ya maji vijijini kimsingi inategemea sana maji chini ya ardhi, na ukishakuwa na maji ya kutosha na maji yenye ubora, kwa sababu maji ya chini ya ardhi mara nyingi yana ubora mzuri sana, huna haja ya kuweka madawa au kitu kingine.
Kutoka Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.
Ripoti kutoka Benki ya Dunia inaonyesha hali ya kufanya biashara nchini imeendelea kuwa mbaya ikilinganishwa na nchi nyingine za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, ambapo Tanzania imeendelea kushuka kutoka nafasi ya 125 mwaka 2010 hadi nafasi ya 128 mwaka 2011. Akikubali ripoti hiyo kwenye mkutano uliofanyika kwenye ofisi za Benki ya Dunia nchini kwa kushirikiana na nchi ya Marekani, Ghana, Zambia na Mauritius ambazo zilikuwa zinafuatilia mkutano huo kupitia video, Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara Bi Joyce Mapunjo amesema
The next question was from Tanzania on the methodology for data collection. And here I just want to mention our methodology for data collection is that we send surveys to over 8,000 local partners all over the world. And these include government counterparts, civil society members, and really we do not discriminate against who can answer the surveys. So in future, if we think we've excluded